Kabla ya kuendelea na taarifa, pia tuna mtoto wetu, mjukuu wetu Saleh Al-Arif
Habibu Muhammad,
اللهم صل
Habibu Muhammad,
اللهم صل
Habibu Muhammad.
اللهم صل
كل القلوب إلى الحبيب تميل، ومعي بهذا شاهد ودليل. أما الدليل فإن ذكرت محمدا فترى دموع العارفين تسيل. هذا رسول الله نبراس الهدى، هذا لكل العالمين رسول، هذا الذي رد العيون بكفه لما بدت فوق الجفون تسيل. هذا الغمامة ظللته إذا مشى، كانت تقيل إذا الحبيب يقيل. صلى عليه الله أو صلى عليك الله يا علم الهدى، ما حن مشتاق وصار دليل. الحمد لله والصلاة على رسول الله محمد بن عبد الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. Tumesikia tuliyosikia kutokana na Maulana Sheikh Al-Hadi kutuelezea kuhusu mahaba ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam na mahaba ya ahli albaiti radiyallahu ta'ala anhu. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam tabii yataka watu wote wampende, si watu tu, mpaka vitu vyote vampenda Mtume sallallahu alayhi wasallam.
sallallahu alaihi wasallam.
Ikiwa vitu vyote vampenda Mtume, sawa vyenye ruhu, sawa visokuwa na ruhu, zote za mtambua Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Je, vipi mimi na wewe tusimtambue Mtume?
Sallallahu
Je, vipi mimi na wewe tusimjue Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam? Ndio huyu mwanachuoni Ibn al-Khayyat Sheikh Ahmad bin Muhammad bin Yahya At-Taghlabi maarufu ajulikana kwa Ibn Khayyat aliposema kullu al-qulubi ila al-habibi tamilu, nyoyo zote zampondokea Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, zampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam.
sallallahu sallallahu
Wa ma'i bihadha shahidun wa dalilu, na hili ninalolisema nina ushahidi nalo na ninao dalili nalo. Na dalili nini? Amma dalilu fa in dhakarta Muhammadan,
sallallahu
ama dalili ni pale ukimtaja Muhammad, fatara dumua al-ashiqina tasilu, utaona machozi ya wenye kupenda yateremka kwenye macho yao wakati akitajwa Mtume Muhammad.
sallallahu alaihi wasallam.
Leo hapa tumetoa kasida, tumesoma milango, tumefanya yote, kila akisikiwa jina la Mtume Muhammad twajiona tu walioko juu, walokaa chini, kila mmoja wenda mirama kwa ajili ya Mtume Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Je, twalipwa kwenda mirama? Hatulipwi. Kwa nini twenda mirama? Kwa ajili Mtume ni wetu, Mtume ni rahma kwetu. Tukimsikia kila mmoja huona raha ndani ya nyoyo zake, ndani ya moyo wake, na asiona raha kutajwa Mtume ni maiti akazikwe. Ukiona mtu akitajwa Mtume hana raha, amekaa amekasirika, basi huyo hayumo, ni maiti. Yudhannu min al-ahyai wa huwa adimu, yeye mtadhania yuko hai lakini hayumo. Kwa ajili kawaida kitajwa Mtume Muhammad utaona dumuul ashiqina tasilu. Hapa twenda mirama twacheza kwa ajili kumtaja bwana wetu Mtume Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Usishindwe na zisokuwa na roho zilomtambua Mtume Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Juzi tulieleza miujiza Mtume Muhammad, tukaeleza miujiza miwili, taksirul qalil wa burbul ali, ametaja al-Imam Ali al-Habshi. Katika miujiza mingine aliyotaja al-Imam Ali al-Habshi katika vitu visokuwa na roho vilomtambua na vilomtangaza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ni Taslimu lhajar, na mawe yalikuwa yakimsalimia Mtume.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mawe, wajua jiwe sio, lilikuwa likimsalimia Mtume mpaka yeye mwenyewe Mtume akisema, inni a'rifu hajaran bi Makkata yusallimu kana yusallimu alayya qabla an ub'atha inni la a'rifuhu al'ana. Mtume asema mimi nilikuwa nikilijua jiwe Maka lilikuwa likinipigia salamu, nalijua sasa nalijua, manake nikienda Maka nitakuonesha hili jiwe alikuwa likinipigia salamu. Na hadithi ziko, manake siku hizi ukizungumza mambo mpaka haya ziko zote ni hadithi zilizosihi. Mtume ajua jiwe lilikuwa likimpigia salamu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wa taslimu alhajar, Sayyidina Ali radhiyallahu ta'ala anhu karrama Allahu wajha asema Mtume alipopatiwa utume tulikuwa tukipita naye Maka, yalikuwa yale mawe ya Maka yakimsalimia Mtume. Mpaka kusema hivyo ni kuwa walisikia, walikuwa wakisikia kuwa yale mawe yakimsalimia Mtume. Je, yawezekana? Yawezekana. Tena yawezekana kuwezekana. Vitu vingapi? Waljamadatu afsahat billadhi ukhrisa anhu li Ahmadan fusahau. Vitu vingapi visokuwa na roho vilimthubutisha Mtume Muhammad vikamkubali? Katika hivyo nini? Mawe. Mawe yalijibisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kisha lingine ni nini? Wa ta'atu shajar, na miti ilimtii Mtume Muhammad. Na hadithi mashuhur Al-Imam Busiri ametutajia katika kasida yake, jaat lidawatihi al-ashjaru sajidatan tamshi ilayhi ala saqin bila qadami kaannama satarat satran lima katabat furu'uha min badi'i al-khatti bilaqami. Sallu ala al-habib.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Miti ilikuwa ikimjua Mtume, na ukisoma habari za miti kumjua Mtume ni vingi, na ukitaka enda kasome Dalailu Nubuwa zilizotungwa na ulama wingi wametunga Dalailu Nubuwa. Wa karibuni ni Bashanfar ametunga kitabu Dalailu Nubuwa, utakwenda kuziona na hadithi zake na tafsiri zake. Mti ulikuja kumtolea ushahidi Mtume Muhammad
sallallahu alayhi wa alihi
wasallam. Ukizunguka kusoma visokuwa na roho, chakula kilikuwa kiletea tasbihi katika mkono wa Mtume Chakula kilikuwa kikileta tasbihi.
sallallahu alaihi wasallam.
Kunna nasma'u tasbiha al-hasa, tasbiha al-hasa fi kafi rasulillah, vijiwe na tasbiha taami, chakula kilikuwa kikileta tasbihi kikishikwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jabali lilikuwa likitetemeka likipandwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Buraki alipopanda Mtume Muhammad, Buraki alikataa kwanza. Jibrili akamwambia Buraki, je, wajua hakuna kiumbe kibora kilichokupanda kama huyu? Kwa nini Buraki kwanza kukataa? Kwani alikuwa alishaua apandwa na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kukataa kwa mimi leo napandwa na Mtume sallallahu. Wanyama wangapi watamani kupandwa na Mtume na kupandwa na mimi?
ومن صلى على الحبيب محمد
sallallahu alayhi wasallam.
Mitume wakimpanda wote, lakini alikuwa akisubiria apandwe na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa a'lamu shahidi ni haninu al-hijr. Shahidi mkubwa ni kile kigogo kilichomlilia Mtume wakati Mtume alikuwa akipanda kwenye kigogo akihutubia, watu wakawa wengi, kukatoka rai kwa ufupi, atengezewe mimbar. Akatengezewa mimbar Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume ametoka nyumbani kwake yuwapita kigogo.
Chasubiriwa, chasubiri kikanyagwe na Mtume. Mida na Mtume amepita, kimeona vipi? Ona Mtume wapanda kwenye mimbar, mida yasikiwa kigogo chafanya nini? Chalia, chapiga kitumu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akateremka kwenye mimbar, akakichukua kile kigogo akakiweka katika kifua chake. Na ulama sema lau kama hakuchukua kile kigogo kingalibakia chalia mpaka siku ya Kiyama. Kisha Mtume akazungumza na kigogo. Sasa wewe walia, mimi nimetengenezewa mimba, tufanye nini? Ima nikuombee Mungu urejee kwenye mti wako, au uwe ni kigogo changu kesho katika Kauthar. Kigogo kikakubali kwenye kigogo katika Kauthar. Sayyidina Anas akitoa hadithi hii alikuwa akilia akisema, kigogo cha mlilia Mtume, mimi na wewe kuna usiku umemlilia Mtume wewe? Mimi na wewe kuna usiku tuliokaa tukamfikiria Mtume mpaka machozi yakatutoka. Dumuul ashiqina tasilu. Kuna usiku umefika namna hiyo. Je, wewe kuna usiku kabla ya kulala ulimfikiria Mtume sallallahu alaihi wasallam? Ikiwa hakuna, kwa nini washindwa na kigogo? Kwa nini washindwa visiokuwa na roho? Tusikubali kushindwa na visiokuwa na roho. Wanshiqaqul qamar, na miujiza mingine ni mwezi kupasuka kwa baraka ya Mtume Muhammad Masala ni marefu, lakini kwa nini twaeleza haya?
sallallahu alaihi wasallam.
Twaeleza tujue tarehe tu? La, twakueleza wewe binadamu mwenye moyo, mwenye roho, ambao kwamba watembea, ambao kwamba umetukuzwa na Mwenyezi Mungu, twakwambia hivi vitu hivi ambao kwamba sisi twavidharau vilimtambua Mtume. Je, mimi na wewe tushamtambua Mtume? Tushamjua Mtume? Je, akitajwa Mtume wewe moyo wako uona namna gani? Je, akitajwa Mtume, je, wataharaki ndani ya moyo wako? Je, Mtume yuko katika fikra yako? Ikiwa hayuko, basi tumeshindwa na zisokuwa na roho, tumeshindwa na hayawani. Tusikubali kushindwa na mawe, tusikubali kushindwa na hayawani. Sisi ndio tutaka tuwe namba ya kwanza kumjua Mtume Muhammad
sallallahu alaihi wasallam.
Mwenyezi Mungu atupe mahaba ya Mtume Muhammad, tumpende Mtume Muhammad tumfuate Mtume Muhammad, na Mtume Muhammad Kama haya yawe mpaka kesho siku ya Kiyama, tunadiwe almaru ma'a man ahabba.
sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam.
Mwenyezi Mungu, mtu atakuwa pamoja na anayempenda, na sisi katika hadhara kama hii tumwambia Mtume na yeye atusikia, yuko Madina, kuwa sisi kwa kupenda. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi
wa barakatuh.